KCSE ilireleasiwa last week. So Kenya nilikuwa nataka nisikie views zenyu, cause nyi naona bado mnaenda na masomo, uko PhD, masters, una change. Siku hizi kuna trend ya wase wamekuwa successful, like wase, like entrepreneurs mostly, wana discouragingi small guys from university, mostly university, kuenda further na studies zako. Anasemanga, "Buda, hakuna haja ya kuwaste time, like your 4 years on university, of which course labda itakusaidia." Kaa mimi naweza sema nilifanya urban planning, but naweza sema niachane na story ya urban planning, nifanye podcast. Sasa unaona, yes, naweza sema niligain some knowledge, but hainisaidii kwa maisha yangu kenye nadu saizi, unaget? So wase successful wamekuwa na hii trend ya ku discourage watu hii kutoendelea na shule. Opinion yako ni gani kuhusu kuenda kwa university, of which course labda itakusaidia? Unaweza spend like 4 years on university education, then unaenda up kuwa we ni podcaster, unaenda up kuwa we ni influencer. Manu, unaweza?
Okay. So if I think about it, siwezi sema like we discourage someone like from going to a university because at the end of the day we all have different passions. We are all trying to reach somewhere in life.
True.
So I would say if the university route works for you, like what you want to do, the university way works for you, well and good, follow that. I like looking at the passion. What am I passionate about? Because if I work on something I'm passionate about, I'm passionate about things with data, IT, things like that. So ukinipeleka in a different environment that I'm not passionate in, there could be a probability that sitakuwa as successful as I can be in the work that I'm doing.
But true, but umejua passion yako labda imekuwa developed over time, venye umeenda kole ukadu ndo ukadevelop passion ya data, of which ulikuwa venye ungekuwa urban planning, labda ulifeel passion yako ilikuwa planning. Then as much as unaendelea na masomo, unaweza argue passion yako saizi imechange from planning venye ilikuwa undergrad, unaget?
Yeah.
So saizi like mse mtoi mwenye amemaliza shule ameget results last week, labda elewi passion yake ni nini, unaget? Na saizi I think ana consume hizo stuff za buda usi like kampuni wagadis do to stuff una feel like uko good at. Kama ulikuwa unacheza futa, labda cheza futa. Labda kama ulikuwa na budako ako na shop, uza kwa shop ya budako, una get?
It's an interesting way to look at it. Juu nikisema like yes, let me follow the passion or go the school way. I would say we have peers in life. Eh? Like for instance, when growing up, I have uncles wamesoma ama wameenda a different part. I have like different relatives or different people that najua probably someone went to business or something. So what I would say is that if I feel like my passion is to go to university or not to go to university, follow the football, follow something else, and talk to peers. That would be a good starting point. To someone who has been there, they can give you something, they can give you more experience because experience inatufunza a lot of things that you're not taught in school or experiencing at home.
I've seen,
Eh? So for someone who has been there, come and make it in business and you think this is something to do, talk to such a person. Atakupea their views.
Daudi, unaonaje story ya?
Nitasema the same thing. I mean, it's not a prerequisite uende uni ndio uko successful. It has never been, eh? But I think kuna vitu tunafaa tu, umesema entrepreneurs, no. There's no entrepreneur that will tell you not to go to uni. Actually, most entrepreneurs and innovators are quite very invested in unis. Wenye unaongelelea ni tenderpreneurs. Hao ndio wana cut shortcuts. Hao ndio unawapata huku nje wanakuambia, "Boss, mimi sikumaliza hata shule, mi napiganga hustle nini," but it's sketchy fellows, eh? But if you really sit down with a serious entrepreneur, you will see themselves have a track. It's not necessarily uni, but utaona mtu amefanya business management and something. There's always those skills, eh? And I think for tertiary institutions, and umeona hata hiyo discussion ya KCSE, I mean, Tukiraise C plus kila mtu aende kampo, it's fine, but unaona makampo zetu manzee zina collapse nini. But kuna an interesting wave that is coming in. Kuna hizi TVET institutions. Na unaona hizo TVET, I've not seen any on the news ati zimelemewa kulipa watu pesa. And actually some unis zinakosa admissions, TVET unaona wanapata more admissions than before. So si lazima pia u spend 5 years and hizi miaka mingi shule. I mean, kuna courses wase wanaenda siku hizi miaka 2 3 washamaliza and it's giving them. So I think venye tuna diversify, it's good, but hiyo kudanganya mtu usisome,
I think wadanganyi usisome, wanasema like system yetu kama yetu ni 844, like don't go through your system ya 844.
Yeah. Four, four.
Unaweza seek apprenticeship from say, but usiende to university ufanye like kumejua saizi sijui about nyinyi, sijui kama nyinyi mliitwa kufanya urban planning itself ama nyinyi mlichoose kitu different.
Yes. Traditional courses. Yeah.
I think time yetu ilikuwa inaitwa JAB, eh?
Job, eh.
So by that time ulikuwa unapata JAB was just selecting people in a kutupa course just to fill slots based on your performance.
Yeah.
So labda ni kitu hukuchoose, unaget unafosiwa nayo by hiyo time, then una end up umefanya, umeenda for 4 years, but wewe labda ulikuwa unataka kitu ingine different au unaipenda, but because you want to be in campus, you stay for the 4 years, eh?
Yeah. But haukuwa unaipenda. Yeah, but pia unajua ni ile kama my sis is part of this lot, amemaliza form 4. She was in Mary Leakey. And I remember even before the results came out, tulikaa na mzae, my dad is those old school guys. Yeah, anajua courses bado ni architecture, engineering, and then my sis came home and said, "You know what, mi nataka kufanya anything in creative arts." And even defining that creative art, it took her a bit of time zaelewe ni nini hizi. Auza vitu za kuchora ama ni unaona kuna moja anataka, pana wenda university kwanza alafu utafanya hizo.
Ni ukora hizo, ameingia ukora. Hizo ufanye.
But you think about it, this kid is just saying, my sister is saying, "Check me, I don't want to waste time," which is good. It's a good thing that this generation, hii ni millennials ama ni Gen Z ama yeah, ni unapata more and more.
Gen Z.
Sisi hatukuwa tunajua exactly kenye unataka kufanya. We were not as exposed. I mean, sahii hawa watu wako YouTube. Sahii mtu anakam na ametoka form 4 anasema, "Mi nataka hii, mi nataka hii." And I think it's time we embrace it. Otherwise watu wana kina Elsa unaona hapa wameomoka na vitu different kabisa, eh.
Kitu vitu different na YouTube na nini, eh.
So even if you think about it, there is no job utaka ofisi mtu make it in that kind of track, but it does not mean that one is an exemption of the other. It's whatever works for you. Just look for the training, you do it. It doesn't have to be a uni, of course. Yeah.
Ah, okay. Sawa, that's nice perspective kusikia, because mi pia na believe that uni si ya kila msee. Get si kuna msee anaweza enda fanya criminology, then ana end up kuwa like ye ni Elsa ama ye ni influencer, but angeenda for the 4 years kama angejua anataka kuwa influencer, atumie like 2 years kuget experience from say ashado stuff, aanze akiwa mapema, angekuwa asha
Yeah. Ashaenda ama umforce hapo unamfanyisha vitu hata and ndio unaonanga unaenda pale wanatumia madawa mbaya, mtu ako frustrated life, unaenda home unafanya graduation, umerealize more and more people are not celebrating their graduations.
make it in life.
Unaenda home unashow wazazi gowns shwi, juu hata una job na hata system yenyewe unaona system yenyewe ina reward hawa watu we don't know hata walitoka wapi ama some sketchy fellows, eh.
True.
So hata ukiangalia we mwenyewe uko class unanifunza na hakuna mapeers wameenda mbele yangu wana job. So I think it's understandable from that kind of perspective hiyo, but kuna difference ya hiyo taking long and doing your passion venye mwana amesema and cutting shortcuts, because kuna issue pia unaona wase mtu anakushow, "Ah, mbona spend 5 years usome na utapata hido?" I think if you follow your passion, itakuguide to is it worth investing in the 5 or 2 or 1, because kuna watu wengine manzi uko juu umeona Elsa ameomoka, unadhani by 21 unafaa ukue.
Uko na hiyo
I mean, watu wako huku nje and it's ati they are living bad, but it takes time, eh?
True.
So hiyo kucut corners ndio pia naona ikiwa issue juu kuna pressure ingine hawa watu wako nayo, sijui inatoka wapi. You need to be driving by this age, you need to be
Well, kuna huyu mzee aliimba akasema we are 15 minutes in a different Time zone. So I believe kila mtu is on a different time zone ukiangalia nini, eh.
Yake kivyake.
So if what I'm following, my passion, is working for me, it doesn't mean it's going to work for you. Whatever you're doing doesn't mean it's going to work for me.
Okay.
No wonder I really, really, really go for that passion thing.